Kanisa tulilopo ni kanisa ambalo muda wowote Yesu atarudi, atanyakua kanisa. Muda wote kuanzia sasa. Ni kanisa ambalo Mungu ananiambia liambie kanisa litoke kwenye usingizi wa kiroho. Zama tulizonazo ni zama za uovu, zinafanana kama siku za Nuhu, zinafanana kama siku za Sodoma na Gomora. Mungu anasema liambie kanisa, ghadhabu sio juu yao, ghadhabu ni juu ya wale watu ambao hawajamwamini, juu ya wale watu ambao hawajaingia kanisani. Ndio maana kanisa hili Mungu analiamuru, kanisa la sasa, mwili wa Kristo, Mungu anasema tuende tukayafue mavazi yetu, tukayavue, tukayasafishe, tuende kwenye kijito cha damu ya Yesu, tukajichovye, tujisafishe, tujitakase, tujiweke salama, maana muda wowote atarudi. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Haina taarifa, malaika wa kupewa uwezo wa kuitambua, wala wenye uhai wanne. Hatatokea nabii atakayesema mimi najua siku ya kuja kwa Bwana. Biblia inakataa, inasema hata malaika wenyewe mbinguni hawajui. Lakini inatuwekea tu fumbo ya kwamba atakuja kama mwivi. Anasema ni hatari sana. Wengine watakuwa wananunua, ghafla wanasikia parapanda inalia. Anasema ni hatari sana. Watakuwa wamekaa pamoja, watakuwa wamelala pamoja, mume na mke, ghafla mmoja anatwaliwa na mwingine anaachwa. Itakuwa ni siku ya ajabu. Hii dunia unaoona magorofa na vitu vingine vyote na watu wanawekeza hivi na hivi, vitakunjwa kama karatasi ndani ya dakika moja. Biblia inasema vitaunguzwa. Patatokea na mshindo mkubwa, watu watashangaa kwamba hey, kuna nini? Wengine watashangaa, wanafikiri ya kwamba ni vita, kumbe ni siku ya Bwana imekuja. Hapo hakuna fahari ya dini tena, hapo hakuna cheo cha mtu tena, hapo hakuna chochote cha mtu, bali wale tu waliopata neema ya kuyafua mavazi yao kila siku, ya kujitakasa na kujiweka tayari. Kama wanamtumikia Mungu, wanamtumikia Mungu wakijua ya kwamba muda wote Bwana atakuja. Hawamtumikii Mungu ili wabarikiwe. Wengine wanasema Mungu nakutumikia ili nibariki. Usimtumikie Mungu ili kubariki. Kukubariki ni halali yako tu ukikaa kwenye position ya Mungu. Tunaomtumikia Mungu, Bwana ametuambia, hajatuambia tu duniani, amesema duniani mtalipwa mara 100.
Alafu kisha uzima milele. Kuna uzima wa milele tunaopambania. Hatupambanii vitu ambavyo vinapita tu. Leo hii watu wanakufa. Nilisikia ilikuwa si ni Uganda, mtu amekufa anasema tumzike na gari lake maana ilikuwa la thamani. Wakatengeneza. Wanadamu na wabongo walivyokuwa wanadamu bwana walivyokuwa watu wa ajabu. Mwanadamu anafukua ng'ombe. Umemzika ng'ombe, anasema haki ya nani? Ng'ombe amekufa anamzika, kati sisi tuna shida. Anafukua, anachinja nyama, mnakuta tu mautumbo asubuhi na nani. Wanadamu akasema acha upumbavu, anazikwa na hii ndinga, tutaipambania. Mwangalie jirani yako, mwambie unajivunia nini wewe? Anasemaje? Wengine mnajivunia figa. Hey. Ukitembea unajiangalia. Ndio maana hata wakati mwingine unachelewa kanisani, kitu kilichokuchelewesha kanisani ni kioo. Unasema jamani, yani kuna vizuizi vilitokea. Acha mambo yako ya uongo hapo. Vizuizi gani vilitokea? Kizuizi ni kioo chako. Haya ni mambo ambalo Mungu analiambia kanisa
Unakaa kioo kwenye kioo masaa sijui ngapi, unajipeleka wewe, unajipeleka wewe.
la unyakuo.
Ukitokeza hapa ni kama vile jini.
Kanisa la mwisho. Kanisa tulilopo ni kanisa ambalo muda wowote Yesu atarudi, atanyakua
Mnajinani wewe? Piga sikiliza, Biblia inasema kujipamba kwenu ni vizuri mjipambe. Bwana hajakataa kujipamba, jipambeni. Wewe mwenye mwanamke jipambe.
muda wote kuanzia sasa. Sasa ni mambo ya ajabu sana. Hata wanaume nao wamejipamba. Nimemwona mwimbaji mmoja Kenya ameimba na Martha Mwaipaja.
Ni kanisa ambalo Mungu
Kapanda naye uwanja huko kwenye ni wa kiume na mmemwona.
ananiambia liambie kanisa litoke
Kwenye usingizi wa pono.
na wanaambiwa na madirector zama tulizonazo ni zama za uovu,
Paka nani na ili unani ili ung'ae zaidi. Huo ni ushoga.
zinafanana kama siku za Nuhu,
Unataka ulaiti ya nini wewe mwanaume? Sisi yetu ni baby care
zinafanana kama siku za Sodoma na Gomora
kabisa.
Mungu anasema liambie kanisa
Mitoto vitoto vidogo, vitoto vidogo, umri mdogo.
ghadhabu sio juu yao, ghadhabu ni juu ya wale watu ambao hawajamwamini,
Niko kwenye kliniki ya nini? Nguvu zangu za huku zimepungua.
juu ya wale watu ambao hawajaingia kanisani.
Mtoto mdogo nguvu za huku zinapungua.
Ndio maana kanisa hili Mungu analiamuru, kanisa la sasa, mwili wa Kristo.
Umezipeleka wapi?
Mungu anasema tuende tukayafue mavazi yetu, tukayavue, tukayasafishe, tuende kwenye kijito cha damu ya Yesu, tukajichovye, tujisafishe, tujitakase, tujiweke salama, maana muda wowote atarudi.
Ushetani unaingia na watu wanaangalia. Maana nyinyi wenyewe mwajua yamkini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajaye.